Unajumuishwa ni mambo mengi, mikosa mingi nini. Wakati huo hukutambua kwamba ni wapi nikae, moyo wako haukuugua, moyo wako haukuwa na shauku ya kutaka kutoka kwenye lile kosa. Ndio maana sema kosa huzaa kosa.
Mm.
Usipotambua pia usidumu katika hilo kosa. Tafuta kila njia ili uweze kutoka.
Amen.
Sikatai kuna mapambano mengi, lakini tafuta kutoka pale, usidumu kujihalalisha, kwa sababu nimejua kabisa kwamba kosa, ukilifanya kosa lolote lenyewe linakuja kichwani kwamba mimi nimeshakosea, kuna haja gani tena ya kurekebisha hapa? Unakuta linakuzalishia ubaya mwingine utende, unajihalalisha, unasema mimi nimeshakosea, watu wote wameshajua kwamba mimi nimeshakosea, mimi mtenda dhambi. Kwa hiyo unadumu katika hilo, linakufanya mnyonge siku zote, na mwisho wa siku linazaliwa kosa lingine, mwisho wa dakika unaacha hadi wokovu. Lakini ukijua kabisa kwamba hapana, kosa huzaa kosa, nisidumu katika dhambi hii. Unachotakiwa kukifanya, angalia ulikotoka ni wapi na Mungu amekusaidiaje na utembeaje kwa wakati huu. Lile kosa achana nalo, omba tu rehema, kiri nimekosa, ndio, tubu kabisa kwa moyo wa dhati. Ule moyo wa dhati ndio unaokuja kuleta matokeo mazuri,
Amen.
kwa sababu iko katika namna ya kutubu. Unaweza ukatubu kawaida, unaweza ukatubu kawaida na isilete matokeo yoyote, ukasema mbona nilitubu.
Kweli.
Mimi nakumbuka siku moja nikasema, isee, Mungu anirehemu sana kwamba Kisinini nilipokuja hapa kutubu, mimi moyo ulikataa kusema huyu mtu anatubu, baba kweli wa rehema, lakini sio kweli huyu mtu. Nikasema huyu moyoni tu nikajikatalia, nikasema hapana, kwa sababu mtu alikuwa anatubu alafu anaanza tena kufundisha. Yaani anatubu kwamba nisameni, lakini yaani unaanza tena wakati nakupasa kosa umelitenda, inatakiwa ushuke kwamba nitambue kosa ili niweze kutoka hapa. Alafu ile hali ya ndani ujutie na uishi ukijuta kwamba Mungu nisaidie ili kosa nisije nikarudia tena.
Amen.
Hiyo inakuwa rahisi sana kutoka. Lakini mimi kumbuka mimi nimefanya kosa hapa. Nakuja hapa nasema ni kweli duniani ni mapito. Yaani anza hata kufundisha tena. Moja kwa moja inanipasa ninyoke kwenye dhambi ama kosa nililolifanya. Kwamba aisee mimi nimedanganya. Naomba mnirehemu kanisa. Naomba unirehemu mchungaji. Usiwe na vya kuongeza ongeza. Katika namna za kuongeza ongeza unajikuta shetani anakupa moyo mkuu ambao yani unashindwa yani kuona kwamba lile kosa ni kubwa.
Mm.
Kwamba unastahili kwamba lile kosa lishuke. Ulishushe, yani unakuta yani unajiona kabisa kwa sababu tayari na asante Mungu sio wavivu wa kupiga makofi. Tunashangilia. Kwa nini si mtu Mungu amemfungua amekuja kutubu hapa? Kwa hiyo ile hali unakuta tumekupigia na makofi safi kabisa. Kwa hiyo shetani anakuwekea, wamekupigia na makofi. Kwa hiyo ili hii kosa hii dhambi ni ndogo. Hii ndogo, hii ndogo.
Kweli.
Kwa hiyo unajikuta ile shauku ya kutamani utoke pale inakuwa sio kubwa.
Kweli.
Inaishia hapa tu. Ile tulijua unakuta inaishia hapa tu. Unajua mimi nimepokelewa, nashukuru Mungu nimeondoka. Lakini kumbe inatakiwa uendelee ndani ya moyo kusema Mungu, asante ndio nimepita pale. Lakini moyo uko na namna ya kuugua. Ukiugua ile wakati mwingine usirudie tena. Tunarudia tu kwa sababu unakuta ndio hiyo hali unajipongeza kwamba nimetubu. Unajipongeza, shetani hakuonyeshi upana mkubwa wa kwamba ulikosea sana.
Kweli.
Na ukijiweka kwenye namna kwamba mimi sistahili, mpendwa, hilo kosa utalitubia na utakuwa